Nilimpata live. Imagine niwapate pamoja. Ni vile anaringanga hapa taizi date mwanaume mwenye ako na wife.
He, ati nini? Nataka kuniambia unaongea ni ukweli? We, na mbona ako hivyo? Ajui bwana wenyewe ni sumu.
Acha tu. Si hivyo. Imagine hadi baba Kanini anamtongoza.
We, huyu mwanamke si ni malaya sana. Sasa tuchukulie mabwana.
Tunafaa tufanye mpango, tumfukuze kwa hiyo plot. Mama, tutafanya hiyo mpango. Msipofanya tu hiyo mpango, tumepoteza mabwana.
He, unaona tufanyaje?
Eh, wewe unauliza tufanyaje? Tunafaa tuambie kila mtu kwa plot, tuambie huyu msichana ananyang'anyanga mabwana za watu. Alafu tuambie caretaker amtoe kwa plot.
We, he, ndio anakuja na wanaume mwingine.
Ya kwanza.
Wewe nimechoka.
Ah, si nilikwambia ndio hao. Kwani umeenda? Sawa tu basi.
Julie, siku hizi wewe ni rafiki yangu, siku hizi unaniongea, si ndio?
Umesikia nikikuongea?
Huyo mrembo alikuwa anakuambia nini? Si nimeona umebukini point.
Eh. Kwani ya kwako imekushinda, ya kwangu utaweza nayo? Kwani nilikuwa nakupoint wewe, lazima ukiongea sio lazima ufanye hivyo.
Yaani Julie, kutoka
Mimi sikuwa nakuongelea, my friend. Eh, una wivu.
ulikuwa unafanya nini? Mbona ametoroka?
Huyu si ulikuwa unaongea tu naye, kwani lazima ukiongea na mtu akienda zake atakuwa nakuongelea?
Mbona ametoroka? Unajua nyinyi wawili mnajulikana kwa ploti yetu, nyinyi ndio wamama wa mushene. Mnapenda kuingilia mambo ya watu sana.
Wacha nikwambie. Hata si mimi ndo nilikuwa nakuongelelea. Huyo rafiki yangu ndo alikuwa ananiongelea, umechukua bwanake. Na inaomba nikuulize kitu moja.
Uliza.
Mushene na umalaya. Umalaya na mushene unachagua nini?
Hakuna.
Eti hakuna?
Eh.
Mbona unanyagua wanaume wenyewe? Kwanza huyu sahii mwenye uko naye si wako. Wewe watu zako ni mashuka dadi peke yake wa babas. Shame on you.
Hebu nikuulize, umesema nimechukua mabwana za watu. Nakuuliza babe, wewe uko na bibi? Na mbona mnapenda kuingilia maisha yangu? Hata heri ningehama kwa hii plot. Nyinyi mtakuja kunimaliza. Hata watu wanajua nyinyi ni watu wa mushene. Nyinyi mtanimaliza na niko na nyinyi, lazima mtahama.
Hey! Ha, eti wame. Hiyo tu ndio tulikuwa tumengojea. Hata mimi niko na hofu sana tunaweza chukua bwanangu. Wacha nikwambie kijana. Huyu sugar mami huyu. Baba, ukimwi ndio umengoja. Hakuna kitu ingine. Huyu anatembea tu na wazee. Amebakisha tu kutembea na machokora. Muone.
We, Shai nasema ni ukweli. Wewe ni mgonjwa.
Mimi si mgonjwa.
I'm not ready to die. Sawa?
Mimi si uko mgonjwa. Hao watu ni Yaani watu wa mushene.
Kama ni kuachana tuachane.
Wewe unakubali mushene ya mama.
Hapana. Haizi sema ukora. Haizi ongea ukora. Kama ni kuachana tuachane. Mimi nimeenda.
Umeshaharibu. Umepata faida gani? Ni faida gani umepata hapo? Si umeshaharibu. Nenda ukamchukue basi.
Simchukui, already washampea ukimwi. Pia wewe unataka nikufe ugonjwa wenyewe uko nayo, madam. Tuheshimiane. Wewe ukimwi yako ndio ikalishe kwa nyumba. Wacha kurandarana na ukimwi yako kwa wanaume wa watu. Wacha nikwambie.
Wewe unajiona mzuri hivyo.
Ameenda. Ameenda.
Ile kisonono uliletea bwanako.
Mimi niko sawa. Sina kwa uzuri tulijidipa.
Ile kisonono. Ile kisonono.
Unameza dawa unapona. Mama una ukimwi.
Kama huko ungekuwa mzuri ungeleta bwanako kisonono.
Umekataliwa.
Kama huko wa kisonono wako.
Mama yangu amekukataa na ukimwi. Wacha ukimbize huko.
Wacha nitameza dawa na wewe je, kisonono wako?
Wewe kwenda huko na Mimi niko sawa.
Enda huko na kisonono wako.
Umesikia ati bwanangu ameniacha? Wewe umeachika kwa barabara na kama umeachika kubali.
Wewe shida yako ni malaya na huyo rafiki yako unajifanya ni rafiki.
Kama umeachika, wamekuacha kubali ng'ombe wao.
Unajifanya ni rafiki.